Na mtazamaji wa Harakati za Bongo, dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young Africans umemalizika kwa bila kufungana, ikiwa katika raundi ya kwanza ya msimu uliopita walitoka hivi hivi sare bila kufungana, walitoka sare goli 1-1 katika uwanja wa Uhuru, lakini mchezo wa pili Simba aliweza kushinda goli 1-0. Nipo na mshabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Poa poa.
Mchezo umeisha kwa sare ya bila kufungana, timu yako inakuwa mchezo wa tano hii mpaka sasa hivi haijafunga mchezo hata mmoja. Katika mchezo wa leo, wewe kama shabiki umepokea vipi?
Mimi matokeo ya leo nimeyapokea kwa furaha kutokana na mimi nina mechi 11 ambazo zinacheza hapa nyumbani, na kwa kucheza na mtani wangu kwa kupata sare nashukuru, kutokana na mtani wangu kipindi hiki wako vizuri, na mimi kupata sare nashukuru kutokana najua hizi timu ndogo ndogo takribani miaka 9 hazijachukua pointi 3 kwa Yanga. Najua nitakuwa nimebakiza mechi moja ngumu tuna Azam FC. Nitakuwa nimebakiza mechi ngumu tuna Azam FC. Na mategemeo ni washabiki wa Yanga wafurahi mwaka huu bingwa tunarudisha.
Ukija kuangalia aina ya mchezo ambao Yanga walicheza, ilionekana kama wamejenga defense kwa kuweza kumweka Ninja, Dante, Kevin Ondani, Gary Michael pamoja na mabeki wengine ambao wameweza kuweka ulinzi vizuri. Mchezo huu unaona kwamba mwalimu aliweza kuweka defense kuweza kupata pointi moja ingeweza kumtosha kuweza kuogopa Simba kwa sababu ya striker Emmanuel Okwi pamoja na Kagere.
Kwa mfumo aliotumia mwalimu nimeukubali, kutokana na Simba kikweli amewaheshimu, ameona kama Simba wako kwenye fomu. Kwa hiyo mfumo aliotumia mwalimu umempa matokeo mazuri yani. Kutokana na mpaka sasa hivi sisi tuna draw ya kwanza yani. Lakini Simba kasha draw mechi mbili kafungwa moja. Kwa hiyo faida ya mwalimu ile kuweka mabeki watatu imemsaidia na kuchukua pointi moja.
Refari Jonasia ameweza kuchezesha mchezo na kuweza kubalance vizuri. Wewe kama shabiki wa Yanga unaona kulikuwa kuna tatizo kwa upande wa waamuzi katika mchezo wa leo?
Kikweli mwamuzi alikuwa fair. Alikuwa fair. Kwa jinsi mwanamama pale, kwa jinsi mpira kama ile dabi Simba na Yanga amejitahidi yani. Alikuwa fair mwamuzi alikuwa fresh, hana matatizo yote.
Kwa salamu gani ambazo unazipeleka kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata sare na kikosi chako kikubwa mpaka sasa hivi hakijafunga mchezo hata mmoja?
Napelekea wekundu wa Msimbazi kwamba madara wametukosa raundi hii, raundi ya pili hawatupati. Kwa sababu sisi kipindi kile tunatoka Uturuki tulipiga nje ndani. Wao wametoka Uturuki hawakutufunga. Sisi tulitoka Uturuki tukapiga nje ndani. Kwa hiyo safari wao wametukosa na ubingwa tunaurudisha.
Okay, shukrani sana. Huyo ni mshabiki wa Young Africans akisema kwamba wao wakati wanaenda Uturuki mambo yalikuwa yako vizuri kabisa. Pembeni yangu kuna shabiki mwingine. Wewe ni mshabiki wa timu gani bwana?
Yeah, mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Young African.
Ya ukija kuangalia matokeo ambayo umeyapata, sare, unaona inawafaa nyie kwa kuweza kufanya vizuri na kuweza sasa kurudisha makali yenu kwa kuweza kunyakua ubingwa mara 28 baada ya kunyakua mara 27.
Kwanza mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Na nafikiri timu zote mbili ziliingia na matokeo chanya, kila mmoja ayapate. Bahati mbaya mechi imelala katika matokeo sare. Yanga tulitegemea tungepata ushindi, tusogee zaidi na kuwapa gepo wenzetu ambao tumecheza nao, lakini draw kwetu imekuwa na faida kwa sababu hatujapoteza, ukizingatia wenzetu wameshapoteza mechi moja. Kwa hiyo sisi tuko sehemu nzuri zaidi, na mimi nafikiri baada ya matokeo haya kocha atakaa ataangalia mapungufu ya timu na kurekebisha pale ambapo timu ilikuwa imepwaya.
Unahisi Yanga inaweza ikatetea ubingwa kwa mara 28 baada ya msimu uliopita kutetewa na wekundu wa Msimbazi Simba, na wao sasa hivi ndio mabingwa wa msimu uliopita?
Of course ligi bado ngumu sana. Ligi bado ngumu sana, matokeo ya mpira huwezi kusema saa hizi, ligi bado changa, mechi bado chache. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kila timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa huu hapa. Sio Simba tu, kuna Azam, kuna Mtibwa. Kwa hiyo ni mtu anajipanga vizuri anaweza akapata matokeo mazuri na kunyakua ubingwa huu tena kwa mara nyingine.
Yaani tumecheza kama ulikuwa unaangalia mpira tumeucheza ni vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi sijaona kosa lolote na naona kabisa ubingwa tunaupata.
Unahisi tatizo liko wapi kwa upande wa Simba ikiwa magoli mengi imekosa, Saidi Ndemla amekosa goli, lakini Emmanuel Okwi ameweza kukosa goli, magoli mengi sana ameweza kukosa Simba. Tatizo liko wapi kama shabiki?
Mimi naona mna tatizo kwa kweli kwa sababu wako vizuri.
Kwa sare mmepokea vizuri.
Bahati. Tumeipokea vizuri, kwanza tumefurahi kwa sababu tumecheza mpira uliokuwa unatakiwa, tumecheza mpira wa viwango. Kwa hiyo sisi tunaona safi kabisa.
Kwa salamu gani unazipeleka kwa Yanga baada ya mchezo kuisha?
Salamu zetu tunazipeleka kwa Yanga. Kwanza walikuwa wananichekesha kwa sababu kwanza walikuwa wanadondoka dondoka bila sababu, wanatupotezea muda. Umeona? Kwa hiyo wajipange msimu ujao, tuko vizuri, tutakomesha.
Huyu dada shabiki wa Simba akiwa na furaha kubwa sana akisema kwamba wao sare wamepokea vizuri, lakini pia mashabiki wa Yanga amewapa salamu zao.
Ah, safi kabisa.
Matokeo amepokea vipi? Mbona unaonekana kama hujayapenda?
Mimi matokeo nimeyapokea vizuri, ila mpira ni vita. Mpira ni vita. Mpira unasema kwamba unachezwa ndani ya uwanja na nje ya Ya uwanja. Mpira leo Yanga walikuwa vizuri nje ya uwanja. Yaani mpira sisi tumezidiwa kamati ya ufundi. Mimi sina lingine, ndio hilo. Amini usiamini. Nimemaliza bwana.
Naam, kwa upande wangu wa kulia hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya mchezo kuisha kwa sare ya bila kufungana, ikiwa timu yenu imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini tumeona nafasi hawajaweza kuzitumia katika mchezo wa leo, baada ya Emmanuel Okwi kukosa nafasi ya wazi, Shomari Kapombe kukosa nafasi ya wazi, lakini dakika za mwisho Saidi Ndemla naye alikosa nafasi za wazi. Tatizo umeona liko wapi katika kikosi chako cha Simba?
Tatizo hamna, wachezaji tu walikosa umakini, kwa sababu kama nafasi zile angekuwa anapata mtu ambaye ana umakini katika kufunga, ilikuwa straight anafunga. Hakuna tatizo, timu imecheza vizuri katika 99%, ila tu pia bahati haikuwa kwetu, japo maana mpira una mambo matatu: kushinda, draw na kufungwa. Hatukuwa na bahati siku ya leo,